Gladys Wanga, kwa speech yako leo nimeona unasema umechora line na watu wengine. Sasa nataka kukuuliza jameni, mheshimiwa, mumeachiwa chama siku 3 tu, mnaanza kuchora line na watu, na mwenye hiyo chama kweli, hata wale wenye walimtia yeye kwa detention hakuchora line nao. Baadaye yeye kutoka kule alifanya kazi pamoja na wao, na kuna wengi wamemuibia yeye kura uchaguzi wake na bado amefanya kazi na wao. Hatujawahi kusikia Raila amechora line na mtu yote. Nyinyi mumeachiwa chama siku 3, mnasema mnaanza kuchora line. Jameni, mnapeleka hii chama wapi? Hiyo mambo ya line, sisi hatutaienda line na jamii fulani ama na watu fulani. Kama wewe ni lazima uchore line, wewe chora line wewe, familia yako na yule mwenye amekutuma wewe kuchora line. Sisi tunajua Wakenya tuko pamoja na tunashirikiana, ikiwa ni kisiasa, kuishi kibiashara na kivyovyote tunashirikiana. Mambo ya line, we mwenyewe ujue line zako. Na kweli, kusema ukweli, Gladys Wanga umefanya makosa tena kutamka mambo ya line. Hiyo line ni kugawanya watu. Huwezi kutangaza wazi wazi ati wewe umechora line na jamii fulani. Hiyo ni makosa.